Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapowapa talaka wake, fabalaghna ajalahunna, wakakaribia kufikia mwisho wa ule muda wao wa eda ambao mume ndo anaweza kurejea. Idha talaqtum ya ma'shara rijali an-nisaa, enyi wanaume waumini, munapowapa talaka wake, talaqan rajiiyan, talaka ambayo mnao uwezo wa kurejea. Waqaribna inqidaa al-idda, na hao wake waliopewa talaka wakakaribia kumaliza ule muda wao wa eda. Fanyeni maamuzi kabla ya ule muda kuisha. Muda wa eda mmepewa nyote wawili kujipima. Wakati wa magomvi kila mmoja anasema basi naishe, niache, na mmoja anasema nitakuacha, kwani itakuwa nini? Lakini kweli hili jambo mnalolizungumza linawezekana? Sasa eda kila mmoja atakuwa anajipima, mke anaweza kweli kuishi bila ya mume huyu? Kweli kishakinai kamchoka? Na mume pia kweli anaweza kuishi bila mke huyu? Ndo hamtaki kweli? Kipindi hichi watakuwa wanaangalia na wanajipima wenyewe. Sasa kabla ya muda wa eda kuisha, wenye maamuzi ni wanaume, kwa hiyo wafanye maamuzi yanayostahiki. Faamsikuhunna bima'rufin, maamuzi ni moja katika mawili. Eda ndo inaisha, ikisha ndo talaka imemaliza, yani ndoa imeisha. Sasa kabla ya muda wa eda kuisha, fanyeni maamuzi. Faamsikuhunna bima'rufin, kama mnawataka warejeeni mkae nao kwa wema. Imsakum bima'rufin, ni kukaa naye kwenye maisha yenu ya ndoa kwa wema. Au kinyume chake ndo hamtakani, sarihuhunna bima'rufin, tenganeni nao kwa wema vile vile. Achieni muda uishe, itakuwa ndo ndoa imeshavunjika. Ndani ya eda ndoa bado ipo, ni maamuzi tu ya mwenye kumiliki ndoa. Eda ikisha, ndoa ndo imevunjika. Imefahamika hiyo eh? Wa idha talaqtumun nisaa, munapowapa talaka wake, fabalaghna ajalahunna, ukakaribia kwisha ule muda wao wa eda, kama mnawataka, faamsikuhunna bimarufin, kaeni nao kwa wema, yani muwarejee na mpange matayarisho ya kukaa nao vizuri. Au haimkiniki hivyo, sarihuhunna bimarufin, tenganeni nao kwa wema vile vile, yani pasiwe na visasi, kusemana, kutoleana aibu na mambo mengine, achaneni kwa wema. Yani muda wa eda ukikaribia kwisha, farajiuhunna min ghairi dararin, warejeeni bila ya kuwadhuru. Usirejee kwa nia ya kwamba sasa atanikoma. Warejeeni bila ya kuwafanyia madhara ya aina yoyote, wala adha wala maudhi. Yani ndo mshajirekebisha, haya maudhi tena yasijirejee. Au haiwezekani, utrukuhunna, wacheni hata tanqadhi iddatahunna, mpaka ile eda yao ishe tu. Yani talaka ile ile moja, kuna hata ya kusema zote tatu, humtaki hiyo hiyo moja, acha tu mpaka eda ishe, ndoa imeshavunjika, basi ataolewa na mume mwingine. Huna haja tena ya kuleta ufedhuli, jeuri, nimekuacha zote tatu. Wengine tatu wanasema moja nakupa na hizi na mbili, na hii kampe babako, na hii mamako, na hii shangazi yako, yote ya nini? Ile ile moja humtaki, achia tu muda wa eda uishe, ndoa imeshamalizika. Kwa hiyo kama mnatakana, farajiuhunna, nyinyi waume warejeeni wake zenu, min ghairi dararin, pasi ya kuwadhuru, wala adha, wala kuwafanyia maudhi ya aina yoyote.
Au itrukuhunna, au kama hamuwataki waacheni, hata tanqadhi iddatahunna, mpaka muda wao wa eda uishe tu, wachieni umalizike. Na mnatengana biihsani, kwa ihsani, kwa wema vile vile. Ghaira tatwili alidda alaihinna, bila ya kuwarefushia eda, yani umwache kwa kheri, usifanye mazingira ya kumkomoa. Kama wale tuliosoma historia zao huko, anasema mimi nitakuweka katika maisha ya kwamba huko mke wangu wala hujaachika. Kivipi? Nitakuacha, ikikaribia eda na kurejea, na kuacha unakaa eda, ikikaribia eda. Haya ni mazingira ya kusaka kumkomoa fulani. Haya ndo yaliyokataliwa. Huu sio ungwana, dini imekataza. Msitengeneze mazingira ya mmoja kumdhuru mwenziwe, kumuudhi mwenziwe, kumkomoa mwenziwe. Wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, na hivyo mkifanya maamuzi ya kuwarejea. Narudia tena, wa idha talaqtumun nisaa, munapowaacha wake kwa kuwapa talaka, fabalaghna ajalahunna, ukakaribia kufikia mwisho muda wao wa eda, fanyeni maamuzi moja katika mawili. Faamsikuhunna bimarufin, kama mnawataka warejeeni mkae nao kwa wema, au hamuwataki sarihuhunna bimarufin, tenganeni nao kwa wema vile vile. Ni kumwacha au kumrejea ukakaa naye kwa wema, ndo moja katika maamuzi mawili. Sasa Allah anatoa ufafanuzi kwenye hayo maamuzi mawili. Ukiamua kumrejea, wala tumsikuhunna dhirara, hiyo faamsikuhunna, anasema mkiamua kufanya hilo, wala tumsikuhunna dhirara, msiwarejee mkakaa nao kwa nia ya kuwadhuru, kwa sababu ndo hamuwapendi, mmewachukia. Inawezekana humtaki, humpendi na hutaki akakae na jamaa mwingine. Kwa hiyo sema atakaa hapa hapa, lakini atanijua mie nani. Hiyo dini haitaki hilo, linakataliwa. La tumsikuhunna dhirara, msiwarejee mkakaa nao kwa njia ya kuwafanyia madhara. Litaatadu, ili kuwadhulumu na kuwafanyia uadui. Usirudie kwa lengo hilo, na Allah mwenyewe anajua. Yani la turajiuhunna, musiwarejee hivyo mkifanya maamuzi ya kuwarejea, musiwarejee iradata liidhrari bihinna, kwa makusudio ya kuwafanyia madhara. Litadhlimuhunna, ili muwadhulumu. Bililjai ila liftida, kwa kuwaingiza kwenye mazingira ya kwamba huyu nitamrejea, lakini hatotulia, ataendelea na maudhi yake. Atakapoendelea na maudhi yake simwachi mpaka nimtoe hela nyingi. Ndio hiyo iftida, atatoa fidia ndo atoke kwenye ndoa yangu kwa kunilipa mali nyingi. Haya ni malengo mabaya, dini haiyataki. Wafihi zajarun, kwenye kauli hii ya Allah onyo alilotoa ni makemeo makali. Allah mwenyewe anaonya. Fihi, kwenye kauli hii, wala tumsikuhunna dhiraran, hilo ni onyo, msije mkawarejea kwa nia au kwa lengo la kutaka kuwafanyia madhara. Zajarun, haya ni makemeo. Lima kana alaihi nasu, kwa sababu ya tabia walizokuwa nazo watu wakati huo. Haithu kana zauju yatruku almu'tadda hata idha sharafati inqidai alidda, wakati huo wa ujahilia mume alikuwa anamwacha mke wake kwa kumpa talaka, halafu anamwacha katika mazingira ya eda, ikikaribia tu eda kuisha, yurajiuha, anamrudia, anakuwa ni mke wa mtu tena na hajaachika, anamrejea. Lakini anamrejea sio kwamba anampenda, anamrejea liidrari biha, kwa ajili ya kumfanyia maudhi, madhara. Liyutawila alaiha alidda, ili eda yake iwe ndefu. Ni acha rudia, acha rudia, acha rudia, kwa muda wote anakuwa si mke wa mtu wala hajaachika. Msifanye hivyo, msitengeneze mazingira ya kwamba nitamrudia lakini nitamfanyishia. Msifanye hivyo. La liraghbati fiha, hamrudii kwa lengo la kuwa anampenda au anamtaka, anamrudia kwa lengo la kwamba amkomoe. Haitakiwi hiyo kitu. Mpe uhuru wake, akatafute mahala ambapo atapata maisha bora. Waman yafal dhalika, kuonyesha kwamba Allah anaonya, wala tumsikuhunna dhirara, msiwarejee mkakaa nao kwa kuwadhuru. Waman yafal dhalika, na yoyote atakayefanya hivyo kati yenu, yani kamrejea mke kwa nia ya kwamba amfanyishie. Waman yafal dhalika, na atakayefanya hivyo, faqad dhalama nafsahu, huyo ni mtu keshaidhulumu nafsi yake, yani kaingia katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Makusudi unataka kutumia udhaifu wa mwanamke na nguvu yako wewe mume, ili umfanyishie, umuonyeshe madhila. Allah anasema atakayefanya hivyo, waman yafal dhalika, atakayefanya hivyo, faqad zalama nafsahu, huyo kadhulumu nafsi yake, maana Allah hatomwacha, atamwadhibu. Yani man yumsikuha lilidrari, man yumsikuha lilidrari biha, mtu atakayemrudia mke kwa lengo la kumfanyia madhara, au liukrihuha, au kumtenza nguvu, ala liftidai, atoe fidia, atoe hela nyingi. Atakayefanya hivi faqad zalama bidhalika alamali nafsahu, atakuwa kwa kitendo chake hiki keshaidhulumu nafsi yake mwanamme huyo, hatoachiwa na Allah. Anaweza akapata adabu ya hapa hapa duniani, au hapa akisalimika huko anakokwenda atapata adabu yake. Liannahu aradaha liadhabi llahi, anaambiwa kadhulumu nafsi yake kwa sababu kaiingiza mwenyewe nafsi yake kwenye adhabu ya Allah. Faqad dhalama bidhalika alamali nafsahu, atakuwa kwa kitendo chake hicho cha kumrudia kwa nia mbaya, aradaha, ameipeleka nafsi yake hiyo. Anaambiwa kaidhulumu kwa sababu kaipeleka mwenyewe nafsi yake liadhabi llahi, kwenye adhabu za Allah.